Bas, right kabisa, right kabisa. Tena nawakaribisha kwa YouTube channel yangu Jamdoz TV. Kama huja like bwana leo, tafadhali like, na pia kama huja subscribe, tafadhali subscribe na ufinye hiyo bell. Yeah. Promote that channel bwana. Let this channel grow bwana. Leo nimekutana na ule jamaa mwenye niliwaambia. Yeah? Ni manager wa Simba Beach Hotel, yeye mwenyewe atasema jina yake. Tafadhali tunataka tu iweke hapo. Hata wewe kama uko nyumbani na unajua unataka kazi ya kuwa manager, yeye ndiye anaweza kukupea mawaidha mingi. Na pia kama unataka kazi ya waiter kwa hoteli, pia kuna ujuzi atakufunza. Manager, hebu ongea na watu wanataka kujua jina yako.
Yeah. Oh, kwa majina naitwa Simon Andai. Wengi wanajua kama Symoh. Mimi ni jamaa wa Migori, yule the youngest manager in Migori saa hii.
The youngest what?
The youngest manager.
The youngest super manager. Leo tuko na the youngest super manager, atasema maneno mingi. Bana Symoh, wewe ulianzaje na mambo na manager?
Yeah.
Ulienda shuleni ama tu uliamua tu wewe ukuwe tu manager hivyo tu?
Ah, hapana, nilikuwa nasomea tour guiding, hiyo ndo career yangu kabisa.
Tour guide ya hii ya Tuaregs, ya Tuaregs ni wale watu wa desert.
No. Ah.
Yeah.
Tour guiding, especially na ile na tourism.
Tour guide. Yeah. Kukuwa na wasungu.
Kukaa na watalii sio wazungu.
Watalii.
Sio lazima wazungu.
Yeah.
Unajua utalii sio lazima tu tukuwe na wageni kutoka nje.
Yeah.
Kuna hawa domestic tourism.
Wako within Kenya.
Hawa hata wa Migori wanaenda Masai Mara, hao pia ni watalii.
Yeah. Sasa wewe ulianza hii kitu aje bwana? Kwa nini ulikuwa na interest tu ya kuingia kwa hiyo kazi ya kuwa tour guide? Ya, na baadaye tena nikaona kama umechange, as in umeamua sasa kuwa manager wa hoteli kama hiyo hoteli kubwa Simba Beach, na pale pia nilikuwa nakuona Mombasa ukiwa kwa hoteli ukiinteract na hao watalii. What happened?
Okay, kabisa niko na mtu ana inspire maisha yangu and ningependa kumsalimia.
Yeah.
Hi Job,
Wewe anaitwa Job bwana.
Job Andai.
Yeah.
So huyu ni kakangu.
Yeah.
Yeye amekuwa aki-inspire maisha yangu.
Yeah.
Yeye ni is a manager too.
He's a manager.
Sasa anafanya Zanzibar.
Ako Zanzibar. Nasikia ako na ndugu yake anaitwa Job Andai, pia ni manager wa hoteli ama wa banki?
Kwa Zanzibar. No, wa hoteli kabisa, wa hoteli.
Wa hoteli basi. Pia okay, sasa endelea tu.
So yeye ndiye aliinspire maisha yangu. Yeye ndo nilipomaliza form 4 kienda college akaniambia chukua kenye na chukua hii ukiwa tourism, because mimi nilipenda tourism.
Yeah.
Nikiwa form 4 nilianza kupenda utalii.
Yeah. Yeah.
Sababu nilikuwa napenda ndege, napenda wanyama, napenda mimea. So akaniambia wewe chukua hii kitengo inaitwa tour guiding.
Tour guiding, yeah.
Sasa kwa tour guide lazima upitie haya departments zote. Lazima ukuwe waiter, lazima ukuwe housekeeper, lazima ukuwe receptionist, lazima usome pia part of management.
Yeah. Yeah, mpaka unaguza yote sasa.
Unaguza yote ili mgeni akiwa nawe, akikuwa na wewe mtu mmoja, anaona kila kitu.
Yeah, anaelewa cha.
Akikuuliza mambo za management unaweza mjibu. Akikuuliza mambo za jikoni utamjibu. Akikuuliza mambo za service wewe mwenyewe utamfanyia service ukiwa naye kama mgeni.
So ni kweli sasa unajaribu kusema ya kwamba ukifanya course ya tour guide, inafaa kwanza ujue management vizuri, na pia ukuwe na uwezo wa kuzungumza languages, na pia ukuwe na hiyo uwezo tu ya kufanya interaction.
Vizuri. Languages ni tofauti tofauti. First is first impression. Mgeni akikuona anaona kama akikuuliza kitu utamjibu, akikuongelesha the first impression.
Yeah.
Mgeni anaangalia first impression.
Yeah. Mimi nakujua kama the youngest manager, na hii kitu unajua imepeana watu moral sana. Na mimi pia kwanza nikiwa pale nyumbani nilikuwa nakuona tu kwa Facebook, manager Simba Beach, manager. Kuna hii hoteli ya Mombasa ilikuwa inaitwaje?
Afrochick.
Afro Chick. By then nilikuwa nakuona huko, unajua before hata mimi nifike Coast. Lakini sasa unajua nilikuwa natamani hiyo maisha ilikuwa pale, pia nikakuona kama uko na magari, hizi gari za utalii, mkiwa Masai Mara, Amboseli, kitu kama hiyo.
Utalii hizi za utalii hizi, yeah.
Unajua watu wengi wanatamani. Unapata kama mtu anaenda kufanya hiyo course ya kutembea na watalii, kwa sababu alikuwa anaona yani unakaa kama role model kwa watu pale chini.
Utalii, yeah. Yeah. Exactly.
Sasa kama mtu ako pale nyumbani na yeye pia mwenyewe anataka kufanya hii course yenye uliamua kufanya mpaka sasa hivi ukawa manager, najua kuna challenge, kuna changamoto zenye ziko pale ndani. Unaweza tuelezea changamoto venye ilikuwa, na pia kama anataka kufanya hiyo course ya tour guide na management ya kama hotel management, ni shule gani inakuwaga mzuri na anaweza anza aje na amalize aje na kazi anaweza pata aje?
Management.
Juu unajua kuna connection watu.
Kuna connection.
Yeah, sasa hapo unaweza kunielezea.
Sasa kwanza mi ningependa kuhimiza shule moja nilipenda inaitwa Amboseli Institute College.
Amboseli Institute College, yeah.
Sasa hiyo shule ndio mimi nilipenda, shule nilienda.
Alafu hii kazi ya hospitality, the whole hospitality, be it management, be it ka service, be it tour guiding, everything inataka kitu inaitwa passion.
Yeah, hospitality. Yeah. Management. Services. Yeah. Ni passion.
Yeah.
Sio pesa, passion.
Sio kwanza fanya kwa passion. Hata ukiwa hapa kwa hoteli, hata pale tuko hapa Simba, if any case kuna waiter anafanya kazi na passion na kuna wenye.
Yeah.